Isaya.
Na ushauri wote ule, Mungu wangu. Mida, sipati picha kaka akigundua hili.
Mgaga na upo aliwalika tukalianzisha.
Sio hivyo mwanangu, huwa nyinyi mna bahati iliyokuwa kubwa kupata wazazi ambao wanayowajali, wanatenga muda ajili yenu na wanayejitolea kuwaeleza yale msiyoyafahamu. Ni wazazi wachache ambao wako kama sisi, huwa wengi hawana muda, wako bize na kazi zao. Muda wa kusema kwamba wataweza wakatenga watoto wao wakawaelekeza, wakawapa ushauri, wakawapa mwelekeo, hawana hata kidogo. Na ndio maana wimbi la watoto wanawake linazidi kuongezeka. Watoto wanawake wanabeba mimba bila mpangilio, wengine wanaenda ovyo kama mbuzi za mkipwa. Haya yote ni matatizo ambayo yanatokea kwenye jamii ya leo, wazazi kukosa kujielewa nafasi yao. Kwa hiyo kiufupi, mwanangu, ni hivyo, ila kuwa makini. Namwambia dada yako na nakuhusia na wewe pia, katika maadili ambayo nimewalea, haitakuwa vyema kesho nianze kuona mimba za haramu muwani. Kwa kweli utakuwa hujanitendea haki, wakati we ni mtoto mkubwa, ndo kesho na kesho kutwa utalea wadogo zako. Kwa hiyo jitahidi ufatishe ushauri ambao wenye tunao wapeni kama wazazi, itakuwa ni vizuri zaidi.
Stan.
Isaya.
Mbona uko mbali sana, kuna nini?
Amna Isaya. Mimi niko hapa. Unajua ninapopataga nafasi ya kutulia kama hii, waga mzee anapata kunipitia pitia mara moja moja.
Stan.
Isaya.
Unajua mimi sifurahishi kabisa wewe kuwa katika hiyo hali. Ndio maana nikushauri. Unataka utafute mtu hata mara moja moja anakusaidia upande wa dua. Mara nyingi unahama, unaingia kwenye ulimwengu mwingine. Na hili swala mimi alinifurahishi kabisa.
Unachokisema ni kweli bwana Isaya. Lakini pamoja na yote hayo, tangu nilipofahamu kama wewe ni rafiki yangu wa kweli, kiukweli nilifaidi vitu vingi. Tena nafarijika mno, haswa nikizingatia utani wako hapa na pale. Wago unanitoa hapa unanipeleka sehemu nyingine. Kiukweli najivunia kuwa na rafiki mwema kama wewe.
Mimi pia najivunia zaidi. Tangu nifahamiane na wewe, umenibadilisha mambo mengi mno. Hapo awali nilikuwa navuta sigara na kunywa pombe, sipendi za wanawake, lakini umenifanya kuwa mtu mwema na umeniingiza katika ulimwengu mwingine kabisa wa familia nzuri unaotoka yenu. Kwa mimi nashukuru pia.
Isaya. Ndio maana waga nachukua muda kwa kukushauri. Kwenye maisha yako ni lazima utazame ni mtu yupi unapaswa kumkaribisha. Kwa maana watu wote si wema, rafiki yangu.
Nalitambua hilo sana. Naondoa hofu. Sema nini? Tungerudi kibaruani. Sawa. Alafu nimekutana na Zuena leo.
Ah. Chana yule bwana.
Sani yuko wapi? Sani yuko wapi?
Ah, chana yule.
Nini?
Fiola, nahisi kichwa changu ni kizito mno. Utadhani wamekiniazima wakati ni asili yangu kibeba. Mungu wangu.
Lazima ukisikia kizito rafiki yangu. Sasa tunafanyaje?
Ukizidi kusema hivyo unanichanganya. Dalili zote zishaanza kujitokeza.
Lakini nilikwambia haya yote mapema kabla rafiki yangu. Na ushauri wote ule, Mungu wangu. Mida, sipati picha kaka kwa kigundua hili.
Au nitoe?
Unasemaje? Uitoe? Huoni kama utakuwa umeziba milango ya duniani na peponi? Na ninavyomjua kakako alivyo mkali, akigundua hili, ndugu yangu atakuning'iniza kitanzini.
Najua kaka akijua Fiola ataniua mimi, ataniua Fiola.
Kwa kutoa hapo mimi sipo tena, niko kule mita 100 au zaidi. Sasa nisikilize rafiki yangu, wewe vaa koti la ujasiri. Hapa chini ya jua hakuna jambo lizito. Tumia kuamini kama kila kitu kinawezekana, na imani kila kitu kitakaa sawa, na kaka mkubwa atakuelewa tu, na imani hiyo.
Yaani umemsahau kaka na kumchukulia rahisi eh? Inawezekana kweli akakubali? Ah. Nahisi atanichinja nakwambia.
Kuwa na imani basi japo kwangu. Acha tufikirie namna tutakavyomfikishia hii habari siku zijazo, lakini kwa jasiri tuendelee kuficha mpendo, sawa?
Isaya, kwani leo ni siku gani?
Leo si Jumanne. Ina maana wewe pesa ishaanza kuwa nyingi wewe. Mbona sasa usiku?
Wewe acha tu. Hiyo pesa mimi naitoa wapi? Kwa umaskini wote huu niliokuwa nao.
Dalili za ubosi hizo. Ndio maana uko gumzo hapa kijijini.
Umejisahau.
Kaka Isaya, ile mihogo kule shambani imeisha.
Amenikumbusha. Maana mimi jana nimepitia nikakuta kidogo mihogo inaisha kabisa. Sasa nikawa nafikiria baadaye siku mbili tatu tuangalie namna tunaweza kwenda kuvuna.
Ah, basi itabidi kesho.
Kesho itakuwa sawa.
Ah, okay. Acha tupige tamtumi basi kidogo.
Karibuni.
Asante.
Hamida, unaumwa? Au ni homa?
Tumbo tu limevurugika.
Wewe utakuwa unaumwa homa, inabidi tukupeleke hospitali. Wewe unataka unabaki unabishabisha wakati sisi tunakuona unaumwa kabisa, unatapika sana nini sasa?
Ni tumbo tu kaka. Mama, mimi kuna kitu nataka kufahamu. Maana mlitufunza mengi ila hili sijawahi kulisikia. Hivi ni dalili gani za mwanamke akibeba ujauzito huwa zinajitokeza?
Hamida, hivyo unataka kuniambia kwamba una ujauzito? Hivi kweli hizi pesa ambazo nimewekeleza ajili yako, mtu amejitahidi kujibana, kujivili, nimefunga mkanda ajili yako ili usome upate elimu iliyokuwa bora, alafu leo utaweza ukaniaibisha kubeba mimba? Haki ya Mungu. He? Umekosa pa kuchezea. Leo mimi na wewe kimenuka yani. Uko unanifuata kimakini na wewe utoe macho vizuri. Wewe kila wakati nilikuwa nakwambia kwamba jitahidi kushauri mtoto wako na uwe karibu na mtoto wako, ila ukutaka kunielewa. Nikikutana tu na mimba, basi hiyo mimba nitaitumbua na kisu. Na wewe nyinyi wawili mtashika njia, hakuna atakayebaki hapa kwangu.
Ila baba, mimi sina ujauzito.
Ah, utaniua mwanangu. Mwenzako hapa roho inataka kunichomoka. Ah, wakati mwingine maswali kama hayo ni mimi na wewe, hapana hapa kule chumbani. Hapa nilikuwa nawaza mi baba yako atanifanyaje we? Ah, muone. Ah, imradi umeuliza, acha nikujibu. Dalili moja wao ni kichefuchefu, kutapika, kula limawe, udhaifu. Yenye inabaki inarudi sana ni kutapika. Kisikia harufu tu ya kitu kadogo, kukimbia kutapika. We. Hey.
Baba naye anaweza kawa mtu nakwambia. Du. Hamida, nataka kujua nini kinaendelea hapa. Usitufanye sisi watoto hatuna akili. Nakuuliza wewe, nini kinaendelea hapa? I say wewe. Takupasua wewe.
Na mimba kaka.
Unasema? Una mimba? Sasa mimi nataka uniambie vizuri. Wewe ulipata wapi ujasiri wa kubeba ujauzito? Ulipata wapi ujasiri wa kusahau yale ambayo wazazi wetu walipata muda kutufunza na kunitamkia mimi kama leo una ujauzito? Amidi, nataka unieleze vizuri, hiyo mimba ni ya nani? Wewe nakuuliza, hiyo mimba ni ya nani?
Huyo hapo kaka.
Isaya. Hebu mimi naomba mnipe muono kidogo, mnieleshe, maana mimi sielewi, naona kama picha hivi. Hivi kweli Isaya anachokisema ni kweli? Isaya, ni wewe kweli nimekuthamini nikakuwa kwenye maisha yangu kama ndugu yangu, nikakupa urafiki wa kutosha kweli? Leo tunashauriana mengi kweli. Isaya, wewe ndio unanifanyia hivi kweli Isaya?
Naomba tusamehe kaka.
Isaac, ninakuomba unisikilize. Sitamani tena wala sitaki tena kuona kwenye maisha yangu.
Na pale nitakapokanyaga naomba usipiti. Na kuanzia leo maisha yangu yachukie, ninakuchukia wewe. Naomba utoke. Toka hapa.
Kaka, naomba unisamehe kaka.
Acha kitu, toka.
Kaka, naomba tusamehe kaka, tena wapi kaka?
Na wewe naomba ufuate kidole.
Kaka, usinifanyie.
Fuata kidole.
Kaka.
Mungu wangu, mimi nimekosea nini lakini? Kwa nini ametokea haya yote katika familia hii?
Isaya, sasa tufanyeje?
Sasa nafikiri tutafanya tena hapa. Maji tumeshavulia nguo, sharti tuyaoge. Mimi nishinde tu kuongea kwa sababu ya kaka pale. Mbona mimi ningemkoroga? Sasa nafikiri uzuri wote mimi naweza nikakuacha.
Kweli?
Kabisa. Mgaga na upo aliwanika kalianzisha.